Usalama wa dunia uko hatarini iwapo Urusi itasonga mbele zaidi na rais wa Marekani Bwana Donald Trump atazuru Ukraine kushuhudia vita vya Urusi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aliweza kuyasema hayo katika mahojiano na shirika la habari la CBS yaliyochapishwa Aprili 13 baada tu ya shambulizi la Urusi huko mkoani Sumy ambapo raia wengi waliweza kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Usalama wa dunia uko hatarini ikiwa hawatasimama imara. Yeye rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin atasonga mbele zaidi, sio tu uvumi wa bure, tishio ni la kweli. Zelensky pia amenukuliwa hivyo. Kukodisha kabla ya aina yoyote ya maamuzi, aina yoyote ya mazungumzo, kuja kuona hao watu, raia, wapiganaji, hospitali, makanisa, watoto walioharibiwa au waliofariki. Njoo angalia na kisha hebu tuendelee na mpango ili kumaliza vita. Zelensky pia aliweza kuhimiza hivyo kuhusu Trump kwenda kuitembelea au kuzuru huko nchini Ukraine kushuhudia kile ambacho pia mashambulizi ya Urusi yameweza kuacha maafa zaidi nchini humo. Zelensky amemwalika Donald Trump mara kwa mara kuzuru nchini humo siku za nyuma, ambapo mapema kabisa tarehe 13 Jumapili iliyokwisha kupita, Zelensky alitoa wito wa kuongezeka shinikizo la kimataifa dhidi ya Urusi ili kukabiliana na shambulio la Urusi dhidi ya Sumy ambako pia raia 34 walipoteza maisha na 117 kujeruhiwa. Zelensky aliweza kumshutumu Putin kwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na akasema hawezi kuaminiwa katika mazungumzo ya kusitisha mapigano baina mwa nchi hizo. Putin alihoji chuki ya 100% hata 99.9%, ingawa hii haimaanishi ya kwamba hawapaswi kufanya kazi ya kumaliza vita haraka iwezekanavyo na mpito kwa diplomasia, lakini alihoji wanawezaje kuona mtu ambaye alikuja hapo na kuua watu wao, yaani watu wa Ukraine, watoto waliouawa. Zelensky alisema hivyo wakati akihojiwa kuhusu kile ambacho kilitokea huku mkoani Sumy nchini humo. Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vinaweza kuenea duniani kote ikiwa wanajeshi wa Urusi watafanya maendeleo zaidi, Zelensky aliongeza hivyo. Lengo kuu la Putin ni kufufua miliki ya Urusi na kurejesha maeneo ambayo kwa sasa chini ya ulinzi wa NATO na Marekani. Kuwa sehemu ya NATO inamaanisha kuwa itahusika katika mzozo wowote unaoweza kutokea. Kwa kuzingatia yote hayo, anaamini ya kuwa inaweza kuenea na kuwa vita vya dunia, Zelensky alisema hivyo. Rais wa Ukraine aliwataka watu nchini Marekani waepuke kabisa kushabikia simulizi za Urusi na akashutumu wale wanaoshindwa kutambua ya kwamba Ukraine ndiyo nchi iliyovamiwa. Zelensky alisema ya kuwa anaamini kwa kusikitisha masimulizi ya Urusi yanaenea Marekani na inawezekanaje kushuhudia hasara zao na mateso yao, kuelewa kile Warusi wanachofanya na bado kuamini ya kwamba wao sio wavamizi, ya kwamba hawakuanzisha vita hiyo. Hiyo inazungumzia ushawishi mkubwa na sera ya habari ya Urusi kuhusu Amerika. Zelensky pia aliweza kumshutumu makamu wa rais kutoka nchini Marekani anayefahamika kama JD Vance kwa kujaribu kuhalalisha uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na akasema hatakaribisha propaganda za Urusi zilizowasilishwa kwake. Mabadiliko ya sauti, mabadiliko katika hali halisi, ndiyo mabadiliko katika hali halisi, na hataki kujihusisha na hali halisi iliyobadilishwa ambayo inawasilishwa kwake. Zelensky aliweza kusema hayo alipoulizwa kuhusu ziara yake Ikulu huko nchini Marekani mwezi Februari mwaka huu 2025. Pia rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliweza kuishutumu Urusi kwa shambulizi hilo baya huko mkoani Sumy nchini Ukraine, ambako alisema Trump, Urusi imefanya kosa kubwa mno. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alitaja shambulio baya la Urusi dhidi ya Sumy mnamo Aprili 13 ya kuwa baya, lakini akapendekeza ilifanywa na kosa bila kufafanua jinsi alifikia hitimisho kuhusu shambulizi hilo. Alisema anadhania ilikuwa ya kutisha na aliambiwa walifanya makosa, lakini anadhani ni jambo la kutisha. Anadhani vita vyote ni jambo la kutisha kwa vita hivyo vilivyoanzishwa ni matumizi mabaya ya madaraka. Hivi ni vita vya rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden. Hivi si vita vyangu, nimekuwa hapa kwa muda mfupi sana. Hivi ni vita vilivyokuwa chini ya Biden, aliwapa mabilioni na mabilioni ya dola, Donald Trump alisema, akiongeza Biden hapaswi kamwe kuruhusu vita kuanza. Ndicho pia ambacho Donald Trump aliweza kuzungumza kwa kumpa mzigo rais aliyekwisha kupita Bwana Joe Biden ya kuwa ndiye mwanzilishi wa vita hivyo. Trump alitaja shambulio hilo dhidi ya Sumy kama kosa, lakini aliwaambia waandishi wa habari kuiuliza Urusi zaidi kuhusu hilo. Vita hivyo ni aibu, mamilioni ya watu wamefariki ambao wanapaswa kuwa hai, miji inaharibiwa kote Ukraini, utamaduni wote umetoweka, hakika imeumizwa sana, Trump alisema hivyo. Unajua, makanisa, vitu vyote walivyokuwa navyo huko Ukraini vilikuwa kati ya majengo mazuri sana popote duniani. Mengi yao yaliangushwa na kulipuliwa vipande mamilioni na kulipuliwa vipande milioni 1, ambapo pia Trump alikariri matamshi yaliyopita kwamba vita kamili vya Urusi dhidi ya Ukraini havitatokea chini ya uongozi wake. Mamilioni ya watu wangekuwa hai isipokuwa kwa ukweli ya kwamba uchaguzi ulivurugwa kwa sababu vita hivyo havingeanza na rais wa Urusi Vladimir Putin hangeanzisha vita hivyo, Donald Trump aliweza kudai hivyo. Rais wa Marekani Donald Trump aliweza kuambia waandishi wa habari ya kuwa anataka kusimamisha vita vya Urusi dhidi ya Ukraini kama ilivyo kawaida na pia kama namna ambavyo ameweza kuridhia. Donald Trump alisema anajaribu tu kukomesha ili waweze kuokoa maisha mengi yanayotokea kuwa maisha ya Ukraini na Urusi, lakini anachotaka kufanya ni kukomesha vita hivyo.